Wal-anfa bil-anf wal-juruha qisas. Masala ya muamalat, masala ya muamalat, masala ya jinayat. Mlango huu wa ahkamu za muamalat, lengo kubwa ni tandhimu alaqati nnas, ni kuzipanga na kuzishikanisha alaka za watu, baadhuhum bi baadhi, baadhi yao kwa baadhi. Huu ndio mukaddima ambao nimeupendelea kufungulia darasa letu leo. Huu ndio mukaddima niliyopendelea kufungulia darasa letu leo. Kwa ufupi, nimependa kueleza kuhusu ahkamu za Qur'an. Nimeanza kwa katika Qur'ani, Qur'ani ni ummul ulum, ni mama wa elimu zote. Na katika Qur'ani kuna maudhuu nne za kimsingi. Maudhuu ya kwanza inazungumzia al-qasas, na aya zinazungumzia qasas. Katika Qur'an kuna aya zinazungumzia al-ghaibiyat, maudhuu ya pili ya Qur'an. Maudhuu ya tatu kuna ayat zinazungumzia ithbatul haqaiq, mambo ya kuonyesha mwezi, jua, nyota. Katika Qur'an kuna kigawanyo. Maudhuu ya nne kuna maudhuu inayozungumzia ayatul ahkam. Tukaeleza aya za Qur'an ni 6236. Katika hizi aya 6236 kuna aya zinazungumzia viswa, kuna aya zinazungumzia ithbatul haqaiqi, kuna aya zinazungumzia mambo ya ghaibiyat, mambo ya ghaib, kuna aya zinazungumzia al-ahkam ash-shar'iyya. Na aya zinazungumzia ahkamu shar'iyya ni ngapi? Tukazieleza ni aya 500 kwa kauli ya wanazuoni, kwa jitihadi ya wanazuoni. Na ikhtilafu zilizoko katika aya zinazungumzia ahkamu, wengine wakasema ni aya 150, wengine wakasema ni aya 200, wengine wakasema hakuna hilo la kuchekua aya maalumu kwamba ndizo aya zinazozungumzia nini, ahkam za nini, za Qur'an. Tukaeleza kwa urefu katika maudhuu ya ahkam. Aya 500 zinazozungumzia ahkam zimegawanyika mara ngapi? Mara tatu. Kuna aya zinazungumzia masala ya itikadi, kuna aya zinazungumzia masala ya tabia njema, kuna aya ndani ya Qur'ani zinazungumzia al-ahkamu al-amalia, ambao ndizo ahkamu shar'iyya, hukumu za kisharia. Al-ahkamu ash-shar'iyya tukasema zimegawanyika mara mbili, kuna ahkamu al-ibadati na pia vile vile kuna ahkamu al-muamalat. Huu ni mukaddima katika darasa letu la leo. Mungu akipenda, kesho akituwafikia, tutakuja kuanza na albasmala, ahkamu albasmala min alquran wa suratul Fatiha. Hatuitafsiri suratul Fatiha, la, wala hatuitafsiri bismillahir rahmanir rahim, la, tunatukua ahkamu zilizomo ndani ya bismillah, tutatukua ahkamu za kisharia zilizomo ndani ya suratul Fatiha. Tukitoka hapo moja kwa moja kulingana na mpangilio wa kitabu hiki, tutakwenda moja kwa moja katika ahkamu sihri, ahkamu za uchawi. Wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Hapa wanazuoni wamezitenga zile ahkamu za sihri, za uchawi. Tutakwenda hivyo polepole, aya baada ya aya. Zinazofuatia itakuwa ni aya zinazofungamana na mambo mengine. Tutakwenda kuona aya baada ya aya zile ahkamu za kisharia. Hatutafsiri, tunatafuta ahkamu za kisharia. Na natumai darsa hii mpaka nijiandae vilivyo, kwa sababu kutakuwa na ibuka ya masala mingi sana. Si darasa ya viswa, si darasa ya mauidha, kutoa mauidha, watu watoa mauidha, tabia mzuri, husnul khuluq, mambo ya kuzungumza urongo haifai. Utapata swala gani kumuuliza mtu kuhusu kuzungumza urongo? Ushaambiwa haifai kuzungumza urongo. Lakini tunakuja katika ahkam, swala tunayoiswali hii ina mambo mingi, tutakuja kuyaeleza. Kuna mambo ya muamalat, tunaoamiliana.
Kuna mambo ya kindoa yaliyomo ndani ya ndoa, sio kuzungumza ndoa ni hivi, maudhuu ya ndoa, la, ahkamu za ndoa. Kwa nini mahari ni lazima? Je, mahari na kiwango maalum? Je. Tutakuja kuzungumza ahkamu kama hizo zinazofungamana na kisharia, na Mwenyezi Mungu atufaidishe na darasa hili, mwenye kutoa afaidike, na sisi wenye kusikiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie faida insha Allah Ta'ala. Kulingana na huu mukaddima ambao nimeueleza, kama kuna sual inayofungamana na haya tuliyoeleza, nitatoa nafasi inshallah tuulize suala kwa haya